Hello, Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa Salvatore Kalinga na Crystal Rogers ndio director wako nyuma ya kamera, na nipo kukuletea mazungumzo machache na Maria Shalom. Bila shaka umeona ngoma ya Jiachie, ngoma ambayo inafanya vizuri kabisa huko mjini YouTube. Naamini kabisa utakuwa waweza hujasikia maneno yote yakizungumzwa, lakini huyu ndo mwimbaji huyu ambaye nakuzungumzia. Sasa Bwana asifiwe.
Amina.
Kwema.
Kwema.
Watazamaji wangetamani kukuona, kukusikia mambo machache kutoka kwako baada ya kuachia ngoma yako ya Jiachie. Ni kitu gani ulikusudia hasa baada ya kuachia ngoma ya Jiachie? Utamani kuambia nini wasikilizaji wako na wapenzi wako?
Kwa kweli natamani kuwaomba kwanza kabisa sapoti yao ya kwenda kutazama ule wimbo wa Jiachie. Wimbo wa Jiachie makusudi yake ni hasa yamebeba ujumbe mzito sana, ambao ujumbe wake unasema kwamba jiachie kwa Yesu. Kwa sababu gani? Kwenye dunia hii mimi naiona dunia peke yake haitoshi. Ndio maana nikatunga huo wimbo wa kwamba jiachie, umetokana na neno la Mungu, kwa sababu mtu anapojiachia kwa Yesu anakuwa yuko salama kabisa, tofauti na ile ambayo watu wanajiachia tu huko mitaani kwa watu wengine. Lakini watu wengine nimekuwa nikiona tu kwamba kila mtu anapojiachia kwa mtu, baada ya muda fulani anamuacha. Lakini kwa Yesu peke yake nikaona kwamba kwa sababu dunia hii imeshavurugwa, ni tayari nikaona kwamba ni bora niwaletee ujumbe huu mzito, ambao ujumbe huu akiusikiliza kila mtu utamsaidia kumtoa mahali kumpeleka mahali, na hata kubali kujiachia kwa wanadamu ambao ni wepesi kuwaacha wenzao, lakini atakapojiachia kwa Yesu hapo ndio atakuwa salama. Na ujumbe huo ni mzuri sana, waende wakauangalie.
Tumeona kwamba kuna waimbaji wengi wa muziki wa Injili wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali. Unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo umekutana nazo hasa katika uandaaji wa wimbo wa Jiachie?
Wimbo wa Jiachie changamoto sana, naweza nikasema sawa zipo, lakini changamoto sio nyingi sana kwenye wimbo huu, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaandaa location vizuri. Japo kuwa unaweza ukashangaa umeenda umeandaa labda nguo hii, lakini ukashangaa location ikakataa. Hiyo ndo changamoto unaweza ukakutana nayo. Lakini ni vizuri nikaona kwamba unapokuwa umejiandaa wakati unataka kwenda location au unapoenda kurekodi pia, hiyo inaweza ikawa changamoto. Labda producer unaweza ukamkuta ana wateja wengi, namna ya kurekodi inakuwa ni kama shida kidogo. Hizo ndo changamoto ambazo nimekutana nazo, lakini sio
Naomba uzungumzie changamoto ambazo umekutana nazo kutoka kwa walaji wako, kwa mashabiki zako baada ya kuachia wimbo ama hata wale washirika wenzio,
mimi naona kama sio changamoto sana, kwa sababu ninamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuifuatilia hiyo nyimbo, wanaendelea kuipenda. Nikisema kwamba kuna changamoto bado sijaiona sana, kwa sababu wimbo bado ndo nimeuweka sasa hivi. Ninazidi tu kuwakaribisha watu kwamba waendelee kutazama ule wimbo. Kwa kweli sijakutana na changamoto sana.
ili kuukimbiza na kufanya wimbo uende sana katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakitoa support kwa kuposti labda kwenye akaunti zao kwamba kuna wimbo fulani, mwimbaji fulani anakuja, ameibukia, ana wimbo mzuri ameuposti. Je, kwako umepata support kutoka kwa waimbaji wote wakubwa?
Kutoka kwa waimbaji wakubwa kwa sasa, kwa sababu wimbo bado ni mpya, bado sijapata hiyo support kwa kweli. Lakini zaidi na zaidi namtegemea Mungu ambaye atawasemesha. Baada ya huo wimbo wanaweza wakauchukua wakauposti na tayari wakanipush na mimi nikaendelea.
Ni nini matarajio yako na malengo yako katika sanaa ya muziki wa Injili hasa hususani hapa Tanzania?
Malengo yangu makubwa ni kuihubiri Injili kupitia uimbaji. Zaidi ya yote sina kingine zaidi ya kusambaza Injili kupitia kuimba, na ninaomba zaidi waendelee kunisapoti watu wote, ninawakaribisha kunisapoti ili kutumia kinywa changu Mungu ahakikishe kwamba imeenda mbali.
Maneno machache kwa mashabiki wako na wapendwa wako ambao wanakufuatia saizi, lakini pia wanafuatilia muziki wako.
Maneno ambayo napenda kuambia, cha kwanza kabisa ninapenda kuwashukuru wanaoendelea kuifuatilia chaneli yangu. Wapo watu ambao hawalali usiku na mchana, wanaendelea kuifuatilia na wanaendelea kunitumia message kwamba wamekubali huo wimbo, kwa kweli ni mzuri na wanaendelea kuupenda. Lakini zaidi ya yote ninaomba waendelee kunisapoti, waimbaji wakubwa pia na wenyewe na wahitaji waendelee kunisapoti, kwa sababu kila mmoja ametoka chini na mpaka Mungu akamweka mahali alipo, lakini kupitia kusapotiwa na wenzake, na Mungu anatumia watu pia. Ninaomba Mungu awabariki sana na washukuru watu wote.
Shukrani sana.
Asante. Ni Maria Shalom huyo kama ulivyomsikia akizungumzia sana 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 kuhusiana na kibao chake inaitwa Jiachie. Mimi naitwa Salvatore Kalinga. Crystal Rogers ndo big director, super director nyuma ya kamera ambaye anakufanya unione unausikia haya mambo yanaendelea. Endelea kufuatia King Soloko Online TV.